إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب الجحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. هو نبي إذا ذكر الحق فهو صاحبه، وإذا ذكرت الرحمة فهو أهلها، وإذا ذكر الإصلاح فهو بنيه. قال الله وعزتي وجلالي: لو سلكوا إلي كل طريق واستفتحوا علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua nafasi hii awalan kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nizihusie nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo hili ndilo litakalotupa salama katika maisha yetu ya dunia pamoja na maisha ya mbele kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya milele na milele hayo salama yake ni kwa sisi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika haya maisha ya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nilizozitanguliza zote anatuhusia sisi tumche yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, wala tamutunna, wala msije mkafa nyie, msije mkafikiwa na mauti, illa wa antum muslimun, isipokuwa nyie muwe ni Waislamu mnaoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu aliyokuja kuufundisha bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Watukufu wa Islam, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kunamfanya mtu wakati wote anasimama katika njia iliyokuwa ya sawa, wakati wote anamfikiria Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee mmoja wa makamu akiwa anatoka alikotoka, ghafla anafika katika nyumba yake na anaanza kugonga mlango. Wakati anagonga mlango, mke alichelewa kumfungulia mzee huyu. Mke alikuwa na jambo linamshughulisha, akachelewa kumfungulia mume wake aliyekuwa anagonga mlango. Watukufu wa Islam, mzee yule wakati anasubiri kufunguliwa mlango, ndipo alipoanza kutetemeka mwili wake, mwili ukamtetemeka na kuanza kizunguzungu katika mwili wake, na akajikuta ameanguka na kuzimia. Mzee akazimia. Mke anakuja anafungua mlango, anamkuta mume wake ameanguka amezimia. Subhanallah, anashtuka, jamani, anapiga mayowe, mume wangu amezimia. Anaanza kumbeba, watu wamefika wanamsaidia kumbeba, wanamuingiza ndani, wanamchukua, wanamuingiza ndani, wanamwagia maji, anayefanya hivi anafanya mpaka huko anakuja kukutikana yule mzee anazinduka. Kuzinduka tu, mke aliyekuwa anamjua Allah subhanahu wa ta'ala akaona nimefanya jambo kubwa sana, nimechelewa kufungua mlango mpaka mume wangu amesimama mpaka ameanguka akazimia. Kuzinduka tu mume wake akamwelekea mume wake haraka, mume wangu naomba nisamehe, mume wangu usinipatilize kwa nililofanya, nimechelewa kufungua, umepatwa na kizunguzungu, umeanguka, umezimia. Mume akamtuliza mke wake na wale waliokuwepo, akamwambia hasha wakal, sivyo wewe mke wangu, si kwa kukosa kunifungulia haraka ndiko kuliko nipelekea mimi kuzimia. Hapana, mke wangu, kuwa na amani. Wakati nilipokuwa nimesimama katika mlango baada ya kugonga, nasubiri uweze kunifungulia mlango mke wangu, ghafla yakaja mawazo ya siku ya Kiyama, mawazo ya siku ya Kiyama, nikajikuta nimesimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mbele yangu kuna mlango wa janna. Nikaanza kufikiri itakuwaje hiyo siku nimesimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mlango wa janna ufungwe kama ulivyofungwa mlango huu. Mimi nitakuwa mtu wa nani? Yapi yatanipata? Wakati ninayafikiria haya, ndipo nimekuja kujikuta nimeanguka na kuzimia na kupoteza fahamu, najikuta hapa mliponieka nazinduka. Hofu min Allah, hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo iliyonipelekea mimi kuanguka na kuzimia. Nilipoangalia dakika chache nimesimama nasubiri wao nifungulie mlango, itakuwaje siku ya Kiyama nimesimamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kulipwa matendo yangu niliyoyatenda katika dunia hii, kisha mlango wa janna ukaja ukafungwa, nisiruhusiwe mimi kuingia katika pepo. Itakuwaje hii siku? Watukufu wa Islam, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe tunatafakari kila wakati ni namna gani tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii ili iwe ni salama kwetu sisi katika maisha ya akhira. Katika khutba yetu ya leo, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutaangalia mada muhimu kabisa. Mada yetu insha Allahu azza wa jalla katika hutuba zetu zote mbili katika mimbari hii ya Masjid Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam itakuwa inagusa watu watatu. Thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni lazima atawasaidia kwa hali yoyote ile, atawasaidia. Watu watatu ambao watakuwa ni wenye kupata kwa hali yoyote msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote ni mashahidi, Sisi hatuwezi kufanya lolote isipokuwa ni pale tutakapowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote tunayoyafanya wala isije ikapita katika fikra zetu kwamba ujanja wetu ndio unapelekea. Yote yanayofanyika katika maisha yetu tukawa ni wenye kuyafanikisha, basi ni kwa msaada na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha. Watukufu wa Islam, lakini hawa watu watatu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam amesema wazi wazi ya kwamba Allah ameahidi ya kwamba wao watawapa msaada kwa hali yoyote ile. Kwa hali yoyote ile watakuwa ni wenye kupata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, ni waondoe katika Masjid Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam ila hunaka wama adrakum ma hunaka, hunaka Masjid Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Niwaondoe katika msikiti huu wa Masjid Muhammadin, niwapeleke moja kwa moja katika msikiti wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam unaopatikana Madina. Katika msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumefika katika eneo la nyuma, sehemu ya mashariki kaskazini, yani upande wa mashariki kaskazini, huku kidogo pembeni kulikuwa kuna sehemu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiweka sehemu hii ikiwa imefunikwa makuti ya mitende. Katika sehemu hii kulikuwa na maswahaba ndiyo wanaishi katika eneo hilo. Hapa walikuwa ni masahaba wale wanyonge wasiokuwa na sehemu za kuishi, masahaba wale hohe hahe waliotambulika kama ahlu safa, watu wa eneo hilo, eneo ambalo linatambulika mpaka leo walilokuwa wanakaa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kuna mmoja katika masahaba watukufu naye alikuwa ni katika hao watu hohe hahe wasiokuwa na chochote kile, waliokuwa wanaishi katika eneo hilo. Watukufu Islam, katika eneo hilo ndipo alipokuwa anaishi sahaba mtukufu aliyepokea hadithi nyingi zaidi kuliko sahaba yoyote yule katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman huwa? Huwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu. Ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Jina lake wametofautiana wanachuoni zaidi ya akwali 40, lakini kauli ambayo ni mashuhuri inaeleweka zaidi ni kauli ya kwamba Abu Huraira jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi. Watukufu Islam, sahaba huyu aliyeishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, akalazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban miaka mitatu tu, alikuja kujikuta kutokana na umuhimu wake wa kutilia mkazo kuyahifadhi maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndiye sahaba aliyebeba maneno mengi zaidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko masahaba wengine wote. Abu Huraira huyu anatusimulia ya kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam amesema, thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu wake kuwasaidia. Haqqun ala Allah, haqqun bimaana wajibun ala Allah, wajibun ala Allah, aujaba Allahu ala nafsihi an yu'inahum. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha yeye mwenyewe kwamba lazima atawasaidia watu hawa watatu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anayetusimulia haya yakiwa yamepokewa na Abu Huraira, na kama vyote sote tunavyokubali na yote aliyotupelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatunukulia, tunavyokuwa hatuna shaka ya kwamba Muhammad la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Akisema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huo unakuwa ni wahi uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtu wa kwanza ni almujahidu fi sabilillah, mtu mwenye kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu mwenye kujitoa kwa hali na mali akaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala amejiwajibishia yeye mwenyewe ya kwamba lazima atamsaidia mtu huyu. Lakini mtu wa pili aliyemtaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema walmukatibu, na mtumwa aliyeandikiwa, walmukatabu, na mtumwa aliyeandikiwa, alladhi yuridu al-ada, ambaye anataka kutekeleza lile ambalo ameandikiwa. Lakini mtu wa tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanakihu, na mwenye kuoa, alladhi yuridu al-afaf, ambaye anataka na sababu ya kuoa kwake ni kuilinda heshima yake. Anataka kuoa ili ailinde heshima yake. Hadithi ameipokea al-Imamu At-Tirmidhi kwa namba 1579, akaipokea al-Imamu An-Nasai kwa namba 3166, lakini pia al-Imamu Ibn Majah ameipokea kwa namba 2509. Al-Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani akasema hadithi hii ni hasan. Watukufu Islam, katika hadithi hii isiyokuwa na shaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam amewataja watu watatu ambao haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ni wajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala atawapa msaada wake. Mtu wa kwanza ni mwenye kujitolea, almujahid fi sabilillah, mwenye kupambana na kujitolea kwa ajili ya kuinyanyua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali yake, kwa nafsi yake, akajitoa kwa hali na mali kuhakikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haichezewi. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inapiga hatua. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inazidi kuwafikia walengwa katika kila eneo, katika eneo la ardhini. Watukufu Islam, anasema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, watahqiqu, na ukweli wa mambo ni kwamba anna jinsa al-jihad, hakika ya aina za jihad, faradhun ainun, ni jambo la lazima kila mtu, kila Muislamu kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si jambo la kwamba watu fulani ndio wanaoipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapatikana Muislamu akasema yeye halimuhusu. Hapana. Kama ilivyokuwa wewe ni wajibu kuswali, pia kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako ni haki yako na ni jambo la wajibu kwako wewe. Ima bilqalb, ipo jihad ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo, ukapambana katika kuitengeneza itikadi yako ili iwe ni salim, uweze kumuingiza Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ametakasika pasina kumshirikisha na kitu chochote. Ukafanya juhudi mbalimbali katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kusafisha moyo wako ili uweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasina kumshirikisha. Wa imma bilisan, imma kuipigania dini kwa kuongea, ukawa unaiongea haki na kuisambaza. Hii ni haki ya Muislamu aweze kuipigania dini yake kwa kuongea yaliyokuwa yamefundishwa katika Uislamu wake, ili wale ambao haijawafikia iweze kuwafikia. Lakini wa imma bilmal, katika aina nyingine ya jihadi ni kuipigania dini kwa mali. Wewe uliyejaliwa mali, Imamu Ibn al-Qayyim anasema ukawa unatoa mali yako, unajitolea kwa hali na mali katika kuipigania dini yako, dini ambayo umeiamini na unaamini ya kwamba hakuna dini anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa dini hiyo. Kisha anasema fa ala kulli muslimin, basi ni wajibu wa kila Muislamu an yujahida, apigane jihadi binau'in min hadhihi al-anwa, kwa aina yoyote anayoiweza katika hizi aina za jihadi.
Anayeweza kutumia ulimi wake atumie, anayeweza kutumia moyo wake atumie, anayeweza kutoa mali yake atoe, ili aweze kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatusimulia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surat At-Tauba katika aya ya 41, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema infiru khifafan wa thiqalan, tokeni kwenda kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mkiwa mna hali nyepesi au mna hali nzito, mkiwa mnacho au hamna, fanyeni katika hali yoyote muipiganie dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, ipiganieni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zenu na nafsi zenu, fi sabilillah, yote hayo yatoeni katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum khairul lakum, mtakapofanya hilo basi ni kheri kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Watukufu wa Islam, anayeipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi yake akajitoa katika kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi yake au kwa mali yake, yeye si ameruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote kile, akawa anatoa panapohitajika kutoa, anatoa chochote kile kwa ajili ya dini yake, kama ni ujenzi wa misikiti, uendeshaji wa harakati za kuitangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uendeshaji wa kuifundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa yuko mbele naye anajitoa kwa hali na mali katika kuhakikisha yanafanikiwa mambo kama hayo. Kwa hali yoyote ile, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ya kwamba mtu huyu atamsaidia. Waangalieni wale waliojaliwa uwezo wakawa wanakunjua mikono yao katika mambo haya ya kheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni namna gani anavyokuwa anawasaidia katika mambo yao. Mifano iko wazi kabisa katika maisha. Kama ni tajiri wa hali yoyote ile, yawe tajiri wa juu ama wa chini ama wa katikati, kiwango chake, akiwa atajipamba na sifa ya kumtetea Allah, kuipigania dini ya Allah kwa kusaidia harakati mbalimbali kwa mali yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ya kwamba lazima tajiri huyo naye atamsaidia katika mambo yake, atamlinda na matatizo, atamuokoa katika shida mbalimbali, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataisimamia mali yake. Majanga yanakuja pale tunapoacha kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja akadhani ya kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye haimuhusu kuitetea, yeye kazi yake ni kuswali, kuiangalia nafsi yake peke yake. Kwamba wewe kuja msikitini ukaswali, kama ni Ramadhani ukafunga, ukalisha familia yako, kwamba ndiyo umetosheka, hakuna haja ya kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini ya Allah ikakosa watetezi kiasi ya kwamba anaweza kufanya anayetaka kufanya chochote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayeongea, hakuna anayetumia nguvu zake, hakuna anayetumia chochote kile anachoweza kukitumia katika kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mashaka ndipo yanapoanzia. Lakini kama atajitolea mtu kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah ameahidi ya kwamba atamsaidia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Ankabut aya 69, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watakuwa wanatoa juhudi zao kwa ajili ya dini yetu, lanahdiyannahum subulana, sisi tutawaongoza katika njia yetu ya mafanikio, mafanikio ya kidunia, mafanikio ya akhera. Tutawaongoza, watakuwa na mafanikio, watakuwa wanayafikiria malengo ya kidunia na ya akhera. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale wenye kutenda yaliyokuwa mazuri. Watukufu wa Islam, mtu wa pili aliyetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni almukatabu alladhi yuridu al-adaa. Almukatabu alladhi yuridu al-adaa, mtumwa aliyeandikiwa na anataka aweze kutekeleza alichoandikiwa ili aweze kujikomboa. Watumwa, ilikuwa wakati mwingine unapomfanyia bosi wako katika zama za utumwa, akiona umemfurahisha sana, Basi anakuandikia, kwa maana ukiniletea 100,000 basi mimi nitakuwa nimekuacha huru. Ukinifanyia kitu fulani mimi nitakuwa nimekuacha huru. Huyu ndio almukatab, aliyeandikiwa kwamba ukifanya kitu fulani, ukiniletea kitu fulani, basi wewe utakuwa nimekuacha huru, umekuwa ni mtu aliyekuwa huru. Watukufu Waislamu, Uislamu unapinga utumwa. Uislamu ndiyo dini iliyokuja kuwatetea wanadamu na kuwatoa katika makucha ya utumwa. Hawataweza kufaulu wanaoeneza propaganda za kwamba Uislamu ndio ulioleta utumwa. Hawataweza kufaulu kwa propaganda zao za kuchora mapicha walioyachora katika vitabu vyao, wakieneza fikra kwa watoto wetu, wakieneza fikra katika historia zao mbalimbali ya kwamba Waislamu ndio walioleta utumwa. Hawataweza kufanikiwa, kwa sababu dini ya Uislamu dalili zake mbalimbali zinaonyesha wazi ya kwamba Uislamu unapingana kabisa na utumwa. Watukufu wa Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kumsaidia mtumwa huyu aliyeandikiwa na bosi yake kwamba ukileta kitu fulani utakuwa umeachwa huru. Allah anaahidi ya kwamba atamsaidia mtu huyu ili aweze kupata alichoahidiwa, aweze kukipeleka kwa bosi wake, ili aweze kufanyaje? Aweze kujikomboa. Watukufu wa Islam, utumwa si jambo zuri, kwa sababu mtumwa anakosa uhuru. Mtumwa anakuwa ni kama mali, anauzwa, ananunuliwa, hana haki yoyote, hata alichonacho ni cha bosi wake. Akiondoka, akienda, akiokota kitu, akileta, basi kile kitu kinakuwa ni cha bosi, sio chake. Kama vile wanavyoonekana wanyama, mnyama katoka, kaenda kaleta kitu, basi kile kitu kinakuwa ni cha bosi, mnyama hawezi kumiliki. Ndivyo utumwa. Uislamu unapiga vita mambo kama haya, na ndio maana ukifanya madhambi yale makubwa makubwa unaambiwa acha mtumwa kama unaye. Tena ndiyo sheria ya kwanza kabisa, unaambiwa fakku raqabatin, acha mtumwa. Siku moja ilikuwa na kisa hiki anakisimulia al-Imamu al-Baihaqi katika sunan yake. Anasema siku moja huyu Abdullahi ad-Danaji anatusimulia walikuwa wako msikitini. Anasema shahidtu yauma jumuatin, nilishuhudia katika Ijumaa moja kama tulivyo katika siku ya leo Ijumaa. Wakati tumekaa katika siku hiyo ya Ijumaa, faqama mukatabun, akasimama mtumwa aliyeandikiwa na bosi wake kwamba ukileta kitu fulani utakuwa umeachwa huru. Akasimama yule ila Abi Musa radhiyallahu anhu, akasimama kwa Abu Musa. Baada ya kusimama akasema, jamani mimi ni mukatab, inni insanun, mimi ni mwanadamu, muthqalun, niliyebebwa na mambo mazito, nina mambo mazito yananikabili. Mukatabun, niliandikiwa na bosi wangu kwamba nikimpa kitu fulani atakuwa ni mwenye kuniacha huru. Ninaomba msaada wenu munisaidie niweze kujikomboa. Watukufu wa Islam, angalia Allah anavyowasaidia watu kama hawa. Abu Musa pale pale akashajiisha, jamani, huyu ana haki ya kusaidiwa. Watu wakaanza kumtupia nguo zao, wakaanza kumtupia pesa zao. Tupia pesa, aliyekuwa na pesa anaitupa pale, aliyekuwa na nguo mtu anaondoa nguo anamtupia pale, anaweza kuuza akaenda akajikomboa. Watu wakatoa walivyokuwa navyo, akavitoa akavitoa, mpaka yeye mwenyewe akasema vinatosha. Baada ya hapo akaidhinishwa kuondoka, akachukua akaenda kwamba aenda kujikomboa. Afika kule tayari kuna waja wa kheri tayari wameshamlipia kile ambacho anatakiwa kukitoa. Watu baada ya kusikia vile, kumbe wengine watu wanachanga huku, wengine washakwenda kumlipia ili aweze kukomboka katika utumwa. Hawa ndio Waislamu katika mambo yao wanavyosaidiana. Basi kufika kule ameshalipiwa, na yeye kwa sababu ana chembe za uchamungu alirudi moja kwa moja kwa Abu Musa na kumweleza ya kwamba mmenichangia, lakini kile mlichonichangia hakikuweza kufanya kazi kule kwa sababu tayari nimeshalipiwa, nilipofika nimeshalipiwa. Kama angekuwa ni mmoja katika wasiokuwa na chembe za uchamungu, hicho angepiga mfukoni alafu akatulia tu, kwa sababu tayari ameshachangiwa kwa ajili yake.
Lakini yeye akarudi kwa Abu Musa. Abu Musa baada ya kuona vile alifurahi sana, kisha akamwambia, basi hiki ambacho tumekuchangia nenda kakitowe kwa wale ambao nao ni watumwa wameandikiwa, ili nao waweze kujikomboa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi wa kafa. Thumma as-salatu was-salamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Watukufu Islam, katika khutba yetu ya pili bado tunahusiana katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui tunayoishi nayo katika khutba yetu, kumbuka bado tuko katika msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam ulioko Madina, na Abu Huraira anatusimulia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala ni haki yake, ni lazima kwake kuwasaidia watu hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyesema. Akawataja watu watatu hao. Wa kwanza tumemtaja ni almujahid fi sabilillah, mwenye kupambana na kujitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili ni almukatab alladhi yuridu alada, mtumwa ambaye kaandikiwa kwamba ukileta kitu fulani utakuwa umejikomboa, akawa anafanya harakati ya kutaka kujikomboa, basi Allah ameahidi kwamba atamsaidia mtu huyu. Lakini mtu wa tatu ni annakihu alladhi yuridu alafaf, mwenye kuoa ambaye anataka kulinda heshima yake, mwenye kuoa aliyekusudia kwa kuoa kwake kulinda heshima yake. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah ameahidi ya kwamba lazima atamsaidia katika mambo yake. Na hapa kuna tambihi muhimu kweli kweli, ni jinsi gani tunavyotakiwa tuwe makini katika kuoa kwetu. Na inawezekana tunakosa msaada wa Allah katika ndoa zetu kwa sababu malengo yetu si kuoa kuhifadhi nafsi zetu. Kuoa kwetu si kuhifadhi nafsi zetu, kuna malengo tumeyaweka. Mwingine anaoa kwa sababu tu anayetaka kumuoa na mali aweze kupiga mali za mke, ndio lengo tu. Ah, bwana huyo mchumba niliye naye ni mtu ana mihela, mimi naachaje bahati kama hii? Hela ndio zimempelekea kuoa. Mwingine anaoa anasema, bwana, mtu anafaliwa na chake, ngoja nioe nipate watoto. Mwingine anaoa kwa sababu tu pale mtaani amekuwa anaanza kupigwa vijembe. Wewe vipi, mbona huowi? Tuna wasiwasi na wewe, mbona masiku yanapita, kama vipi, sema tukupe mizizi. Sasa akiona sasa anaanza kupigwa vijembe kama hivi, watu wanasema kwamba wampe mizizi aweze kushtua, ndio anakimbilia kuoa, lengo lake. Sasa ukiwa umeoa kwa malengo kama haya na mfano wa haya, huwezi kupata msaada wa Allah kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Anayeoa kwa ajili ya kulinda heshima yake, Allah ameahidi atampa msaada wake, Allah atamsimamia mambo yake. Turekebishe nia zetu. Tukioa tuoe kwa ajili ya kulinda heshima, maana bache la heshima yake ni wakati wowote anaweza akaikosa. Bache la litokea la kutokea, asingiziwa yeye, akipita pa kupita, kikipotea kitu ni yeye, kwenye vikao atalaumiwa yeye, kila kitu anatupiwa bache la jitu ambalo alitaki kuoa. Watukufu Islam, hata mwanamke pia akiwa anakataa kataa hataki kuolewa, pia naye anamkuta kama haya. Sasa yule ambaye atakuwa amelenga kuoa kwake kuihifadhi heshima yake, na hili ni lengo kuu katika malengo ambayo mtu anatakiwa aliweke katika kuoa kwake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye atamsaidia na atasimamia mambo Yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Waozesheni al-ayama minkum. Ayama ni watu ambao hawana wake au hawana waume. Unaweza kusema al-ayama mabachela, makapela ambao hawajaoa wake ama waume, hawajaoa waume wala hawajaolewa wanawake, wanaitwa al-ayama. Allah anasema waozesheni, kwa sababu hawa wanaweza kaleta ifsad na uharibifu katika jamii. Wakikithiri hawa katika mtaa wowote, basi huwa amani hakuna katika mabinti wa watu. Na sasa hivi wamejiongeza, wanakwenda zaidi mpaka wao kwa wao, wanaume kwa wanaume. Naudhu billahi min dhalik. Allah tukinge na haya. Sasa Allah anatuhimiza kwamba waozesheni. Tena Allah anasema wasalihina min ibadikum wa imaikum, hata watumwa wenu wa kiume waliokuwa ni wazuri na watumwa wa kike waliokuwa ni wema, waozesheni nao, msiwaache hivi hivi, nao si wanadamu. In yakunu fuqara, watakapokuwa ni mafukara hawana kitu, yughnihumullahu min fadlihi, Allah subhanahu wa ta'ala atawatajirisha kwa fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye wasi, ni mwenye neema kubwa na ni mpanafu wa neema zake, na ni mwenye kujua ni jinsi gani atamsaidia mtu aliyeoa kwa ajili ya kuhifadhi heshima yake. Bushra kwa wewe ambaye hujaoa, eka lengo hili katika maisha yako kwamba nataka kuoa kwa ajili ya kuhifadhi heshima yangu, yasinitokee yanayonitokea kila siku. Bushra kwa wewe mwanamke ambaye bado hujaolewa, eka lengo hili kwamba nataka niolewe nilinde heshima yangu. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kwamba atakusaidia katika mambo yako. Katika aya hii utaona maajabu kabisa. Allah anaahidi kama wanaofanya hivi wakiwa ni mafukara, Allah atawatajirisha. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma anasema, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ya kwamba iltamisu alghina fi nikah, tafuteni utajiri katika kuoa. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni katika masahaba. Anasema tafuteni utajiri katika kuoa, usiogope wewe bachela kwamba mimi sina kitu, pambana pambana tu kuandaa baadhi ya vitu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusimamia mambo yako kama umeoa kwa ajili ya kuhifadhi nafsi yako. Wengi katika tuliooa mtakuwa ni mashahidi, tumeoa hatuna kitu, hatuna vitu, lakini leo hii wamkuta mtu anamiliki nyumba kajenga akiwa na mke, wamkuta mtu anamiliki usafiri, wamkuta mtu ana kazi, wamkuta mtu ana hivi, baada ya kuoa. Baada ya kuoa. Na achukue tahadhari mwanamke ya kwamba anayetaka lazima aolewe na mtu aliyekuwa na uwezo. Lakini pia wachukue tahadhari wazazi ambao wamejiwekea kwamba ni mtaji watoto wao wa kike, kwamba hawawezi kuozesha isipokuwa watu wenye uwezo mkubwa. Wachukue tahadhari, kwa sababu wao wanapingana na yale aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala kutoa msaada wake. Kama ni binti, chukua tahadhari na uelewe ya kwamba kuolewa na mtu ambaye mtaanza maisha, kwa maana mtatafuta pamoja, ni bora kuliko kuolewa na mtu ambaye tayari ameshajipanga kimaisha, ana uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu huyu unayeanza naye maisha basi atajua thamani yako, na siku akiwa ni katika wale wasiojua thamani ya wanawake walioanza nao maisha, atasemwa yeye na kila msemaji, yatamkuta yatakayomkuta kwa sababu ya kutupa wewe na kuanza kumchukua mwanamke mwingine ambaye pengine hajui lolote, na wewe uliyepata tabu naye akakuona kwamba wewe hufai tena. Angalia yanayowakuta wale ambao yanawakuta. Sasa usijenge kwamba mimi lazima nikutane na mwanamme ambaye ana mali. Kama umekutana naye fabiha wa neema, hatusemi ni vibaya, Lakini usijiwekee kwamba malengo yangu mimi lazima niolewe hivyo. Na nyinyi wazazi, hebu chukueni tahadhari, msilenge jambo hilo, kwa sababu mtakuwa mnapingana na yale mafunzo yaliyokuwa sahihi yaliyofundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Watu watatu waliotajwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba lazima atawasaidia. Mtu wa kwanza, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ni mtu ambaye ataipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni mtumwa ambaye ameandikiwa ya kwamba ukileta kitu fulani utakuwa umejiacha huru au nitakuacha huru, basi huyu naye Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ya kwamba atamsaidia. Na mtu wa tatu ni mtu atakayeoa kwa lengo la kuihifadhi heshima yake. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batila warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamukumullah.